بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من حرها. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kueleza asmaahul husna, majina yake mazuri, amesema kuwa yeye ni Mola ambaye hapana Mola isipokuwa yeye, Al-Malik, mfalme, Al-Quddus, aliyetakasika, As-Salam, ambaye ni salam, amani. Leo tunasimama na jina la Mwenyezi Mungu tukufu As-Salam. Salam yenye maana ya amani. Bila shaka ulimwengu mzima unalilia amani na unasikia raha ukiwa na amani, na unapokosa amani ulimwengu huwa unatatizika na kutaabika, vipi wataipata amani? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika majina yake matukufu amejiita yeye mwenyewe Assalam, amani. Ndipo tuweze kueleza maana ya neno hili kilugha, tuweze kueleza maana ya neno hili kikusudio la Mwenyezi Mungu mwenyewe. Wanasema wanavyoni kuwa warada ismuhu subhanahu, limekuja jina lake Mwenyezi Mungu kujiita yeye mwenyewe Assalam fil Qur'an, katika Qur'ani takatifu, maratan, mara moja limekuja akijiita yeye Assalam mara moja, maratan wahida. Wadhalika fi qawlihi ta'ala, na hilo lipo katika neno lake aliyetukuka, huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu al-malik al-quddus as-salam, Suratul Hashr aya ya 23. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujiita Assalam ina maana kuwa yeye ndiye amani, na yeye ndiye anayetoa amani, na yeye ndiye anayeibakisha amani. Sasa wawarada kadhalika, Neno hili hili la kuthibitisha kuwa Mwenyezi Mungu ni Assalam imekuja fi sunnati nabawiyya, katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani hadithi zake zimetaja ya kuwa Mwenyezi Mungu yeye ni Assalam, amani. Hilo ni kama lilivyopokewa ndani ya hadithi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam fi dua al-ma'thura, katika dua ambazo ni maathur, ambazo tunazisoma sisi tukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala na tukimsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Baada kulli salat, baada ya kila sala, pindi tunaposema Allahumma anta salam, ewe Mola wewe ni salam, wewe ni amani, wa minka salam, na kwako wewe kunatoka amani. Tabarakta, umetukuka ewe Mungu, ya dhal jalali wal ikram, ewe mwenye utukufu na ukarimu. Kwa hivyo baada ya kuwa Allah amejiita assalam na Mtume sallallahu alayhi wasallam kamuita Mungu hivyo hivyo pindi aliposema Allahumma anta salam, ewe Mola hakika wewe ni amani, wa minka salam, na kwako wewe inatoka amani. Hakuna pengine popote pa kukimbilia ili wewe uipate amani isipokuwa kwa Allah. Utajihadaa ikiwa wadhania kuna pengine wewe utaipata amani, ubakie katika amani kisawasawa pasipokuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo aminka salam, Mtume akamwambia Mwenyezi Mungu, na kwako wewe inatoka amani. Tabarakta, umetukuka na umetakasika ya Allah, ya dhal jalali wal ikram, ewe mwenye utukufu na ukarimu. Maneno makubwa, japokuwa mara nyingine hujitia tuna haraka tukawa hatupati hata fursa ya kuyasema maneno haya baada ya sala. Usifanye haraka ukakimbia, leta adhkar, na miongoni mwa adhkari hizo ni maneno haya, Allahumma anta salam. Sio assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Huyo ikiwa kuna mtu nyuma ya wasali pengine hakupata jamaa kwa ukamilifu, basi atapata tabu. Tabu atakayoipata mvipi? Mara wajamruka mabega, wewe una haraka utaka kutoka msikitini. Tupo wengi, na hasa katika huu msikiti kuna watu assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ile ya pili ya kushoto yuwasimama nayo, huyo yuwatoka. Basi kuna watu wanchelewa, hebu tulia baba. Na hatari iliyoko, huo umesujudu, waweza kanyagwa shingo baba, na wenye haraka. Enda wapi baba? Haikuwa unyosha kidole chako cha tashahud, waweza pigwa kiki kikavunjwa pale pale kwa haraka za mtu ataka kutoka. Tulia, ulete adhkar nyingi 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 ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufunza. Basi tutulie, tuwe na makini, tuyaseme maneno haya. Wewe wakimbilia huko bila ya kumwomba Mwenyezi Mungu salama huko endako. Tulia pale, mwambie Allahumma anta salam wa minka salam, e Mwenyezi Mungu wewe ni amani na kwako wewe yatoka amani. Mimi naja nataka amani yako, lakini wewe watoka mbio hata hukuiomba amani yake, wenda pata nini huko wewe? Tulia baba, isiwe kama yule bwana mmoja tulikuwa tumealikwa lima tula harusi, tukenda tukaswali msikiti mmoja ukiwa karibu na hiyo holi.
Tulipomaliza sala, nilikuwa nafikiri safu ya pili ama ya tatu tumeswali mimi naye. Sasa safu za nyuma wengine bado na wengine hawakuinuka baada ya salamu, wako pale pale, kila mmoja amemwelekea Mola kwa adhkari. Hakuweza kujizuia yule bwana, ansimama anasema, watu wa msikiti huu wanao wana tabu, hakuna time ukae mpaka sasa kila mmoja ankaa vile vile. Sasa wafanye nini baada ya swala kuleta adhkari? Kwa kuwa wewe tenda katika limatul arus, tena kila mmoja akupewe njia. Tusifanye hivi bwana, hata ikiwa tumealikwa limatul arus ni dhuhur, leta adhkari zako kisha utoke wende. Watoka wewe sasa mbio mbio, kwa kuwa watu hawajainuka, pia walaumu ati watu wa msikiti huu wana taabu, wakisha kuswali hukaa pale pale. Mtaabu jamani, kukaa kuleta adhkari? Mwenye tabu wewe ambaye hukuweza hata kumakinika, kisa na sababu watu umealikwa pilau au biriani. Sasa tuweni watu wa sampuli hii, tuiombe salama kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tumwambie Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka yarji'u salam tabarak ya dhal jalal wal ikram. Maneno mazuri, maneno makubwa, ambapo kokote unapoelekea baada ya sala, ina maana wewe tusahibuka salama, salama iko na wewe, kwa sababu umemuomba mwenye hakika wa kuitoa amani kukupa wewe. Huwaje wewe kisha uikose ikiwa umemuomba Allah kwa ikhlas? Kwa hivyo imekuja katika maneno ya Mtume pia kuthibitisha kuwa Allah huwa salam, Mwenyezi Mungu yeye ni amani. Maana ismihi, maana ya jina lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Assalam, kuwa ni salam, ina maana gani kwake yeye? Tumeitaja maana ya kilugha na vile vile tuijue maana ya sheria, makusudio hasa salam kwa Allah ni nini? Wanasema wanavyoni, assalam wassalama albaraa watasallum minhu tabria. Assalam, neno salam, wassalamata, na neno salama, unapoyatumia kwa Mwenyezi Mungu inamaanisha albaraa ni wewe kujiepusha, watasallum na kujisalimisha kwa nani? Kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kujitolea kuwa salama yako yatoka kwa Mwenyezi Mungu. Qala Ibn al-Arabi, asema Ibn al-Arabi, as-salamatu, neno as-salama al-afia, ni afya. Sasa ikiwa as-salamatu ni al-afia, ni kuafiwa mtu, kuwa na afia mwanadamu. Je, ukimwambia Mwenyezi Mungu Allahumma anta salam, wewe Allah ndiye mwenye afya, yani unaoleta usalama, wa minka salamu, na kwako wewe inatoka hiyo afya kutuletea sisi, ina maana umetaka kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa maneno yake asema huyu mwanachuoni Ibn al-Arabi, as-salamatu al-afia, wa qawluhu ta'ala, na neno lake Allah aliyetukuka, wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, wale wacha Mungu, wale waja wema, wale wenye imani na busara katika akili yao, wakizungumziwa au wakitukanwa au wakijadiliwa na wale walowajinga, qalu salama, waambia bana amani, hasina wakati wa kutukanana na wewe, Sina wakati wa kushindana na mjinga wewe. Na siku zote ukiwa na akili na busara hutoshindana na mjinga. Ndipo Imamu Shafi'i akasema, nishindanapo na mjinga atanishinda, na nishindanapo na mjuzi naweza kumshinda, kwa sababu mjuzi nitamshindana naye mimi kwa kumpa ilmu na mielekezo anielewe yale niliyomwambia ayakubali. Lakini shindanapo na mjinga hatoshindana nami kielimu, atashindana na mimi kijinga, na mimi itabidi mfanye ujinga na sitomuweza kwa ujinga, atanishinda. Ukishindana na mjinga hutamuweza, kwa sababu wewe kila ukijaribu utajaribu kutumia mbinu za kielimu, yeye atatumia mbinu za ujinga. Ujinga na elimu ni vitu vinavyopingana, na kila ukijaribu utamuona yeye vile anavyopanda juu, kisha ndipo pale pengine ukamsikia, pengine yuko maskani ajisifu, ajifanya shekhe, nampiga kweli kweli leo, nampaka kweli kweli, mpaka nyamaza kimya. Umempaka nini? Rangi ama matope? Bila shaka ulioyatoa ni matusi, matope, uchafu ndio uliompaka ule shekhe. Na ilhali ikitazama kweli hujampaka yeye, umejipaka wewe, kwa sababu yule ulokuwa wewe ukimtukana yeye alikuwa hakutukani, ikajulikana tabia yako wewe ni nani na huyu ni nani, wewe ni fasiki, wewe ni badhii. Lakini utajisifu, na pengine ukaenda kwa wajinga wenzako kwambia hivyo hivyo tuwakomeshe wale mashekhe mpaka tuwafunge midomo yao hivi. Na pengine mtaambiana mchana, wajua shekhe amepakwa leo, hazungumzi tena. Nani anakwambia shekhe hatozungumza tena? Labda Mungu kamfunga mdomo, na labda ile Qur'ani imeng'oka katika misahafu haiko tena, na katika hifadhi yake haiko tena. Lakini ikiwa iko, hatanyamaza kwa uchafu wako. Hakunyamaza Mtume, walimpaka. Hayo tunayoyasema leo kwamba nimempaka kweli, na walotangulia waliwapaka mitume kweli kweli matusi, lakini iliwafanya hawa mitume wanyamaze? Hawakunyamaza. Wakamwita mtume mwendawazimu, mpaka wakataka kumsingizia hizi kelele, huyu ana mahaba asioeleweka, kwa sababu hajui hata mpendaye. Akaja mtu kumwambia mtume, uwe isije ikawa hizi kelele zako unazopiga wataka mwanamke na hujapata mwanamke, niambie ikiwa wataka mwanamke nikutafutie mwanamke nzuri sana katika wanawake wa Kiarabu. Kaja bwana amwambia mtume namna hiyo, twambie ikiwa haya ya kupigisha kelele ni wataka mwanamke, tutakupa, ama ni umasikini wa kusumbua, tutakukusanyia mali uwe tajiri katika matajiri wa Kiarabu. Na ikiwa ni jini huu amekupata amekufanya wewe wapiga kelele mitaani, watu waabudu Mungu mmoja, basi tutakutafutia tabibu, mganga wa kisawasawa, akutibu akutoe. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaambia, umemaliza? Ninamaliza. Kamsomea aya mpaka kafika mahali, ikiwa hawasikii basi waambie wangojee ukelele kama ukelele wa kaumu Adi na Thamud. Bwana akamwambia basi hapo palipotosha, hapo palipofika pametosha. Ye kumbe ametumwa na makureshi wenzake, kwa kuwa yeye ni mzungumzaji sana Abul Walid.
Akirudi kwa Makureshi wenzake waambia, hatupe habari ya yale ambayo umekwenda kuzungumza na Muhammad vipi? Akawaambia, mwateni Muhammad na alionayo jamani, mwateni. Alitishika na yale maneno, akatishika. Mwisho akamwambia, kumbe na wewe pia ukwenda rogwa na Muhammad, wewe pia ukwenda rogwa na Muhammad. Sisi tulikwambia sisi ni mchawi, sisi kwa tunasema Muhammad ni mchawi. Wewe pia tuliyekuamini tukakutuma ankuroga. Hayo hayo matope yao kumpaka mtume kwa ni nani? Ni mchawi. Hayo hayo kusema mtume ni mshairi, huimba mashairi, pengine ni mahaba humsumbua, tujue ni mahaba ya mturui ama ni mahaba ya nani. Lakini angalia, pamoja na yote mtume mwenyewe kajibu, na mahala pengine ikaja pale yule aliyekwenda kwa mtume akabidi aseme innaha la halawa. Haya maneno ya Qurani ntamu mno. Sasa ndiyo hapa wakasema kwamba amerogwa huyu bwana. Abu Jahal akaona timu yetu yapungua, huyu atuambia tumwate Muhammad vile alivyo. Hivi sasa Muhammad atamchukua. Akatafuta time nzuri, akamtaimu huyu bwana, akatoka akenda mpaka kwake. Abu Jahali ajionyesha sikitiko kana kwamba sijui hajala, ni mgonjwa, yani akaonyesha sikitiko kuwa dhaifu sana mbele ya huyu bwana. Ile bwana akamwambia, mbona nakuona leo wasikitika ya Abal Hakam? Kamwambia, iweje nisisikitike mimi? Iweje mimi nisisikitike nikisikia wewe mtu mwenye mali yako umekosa wa kukuhonga na ukakosa wa kumuomba mpaka ukaenda kumuomba Muhammad, Muhammad akakuhonga, ukasema muateni na Muhammad na alionaye, ukasema Muhammad si mchawi, ukasema Muhammad si mshairi, ukasema Muhammad si mwendawazimu. Wewe nini wewe umekosa mtu wa kumuomba, wenda muomba Muhammad maskini? Angalia hikma za kijahilia, ataka kumrudisha katika mori ule wa kijahilia. Yule bwana akainamia chini, kisha akainua kichwa akasema, Muhammad ni mshairi, Muhammad ni mchawi. Ndio yale Mwenyezi Mungu anayotuambia, innahu fakkara wa qaddar faqutila kaifa qaddar thumma qutila kaifa qaddar thumma nadhara thumma abasa wa basa thumma adbara wastakbar faqal in hadha illa sihrun yuthar in hadha illa qaulul bashar. Yani alifikiria na akayapima yale aliyoambiwa, kisha akafikiria na akayapima, kisha akaleta nadharia yake katika kuangalia. Faqala in hadha illa sihrun yuthar. Yani akakunda uso kisha akasema, hayakuwa haya maneno ya Muhammad isipokuwa ni uchawi unaoathiri. Huko ashamregesha tena katika matope. In hadha illa sihrun yu'thar in hadha illa qaulul bashar, hayakuwa haya maneno ya Qurani isipokuwa ni maneno ya mtu Muhammad kajitungia mwenyewe. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa matope haya anayopakwa mtume na hawa wajinga, mtume mwenyewe kwanza akajikomboa Kwa kutoa maneno yaliyo wazi kuwa yeye hanayo hayo aliyompaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamsafisha kabisa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa neno hili kuwa huyu ni mwendawazimu. Mwenyezi Mungu akasema ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, hukuwa wewe Muhammad kwa neema ya Mola wako, neema ya kukupa utume, neema ya kukupa Qur'ani, hukuwa wewe ni mwendawazimu. Allah ansafisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Kuambiwa kuwa ni mshairi na ni kuwa ni maneno ya watu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wama huwa biqauli sha'irin qalilan ma tu'minun, hayakuwa maneno ya huyu mtume ambayo yametokana na Qur'ani ni maneno ya mshairi, la, qalilan ma tu'minun, ni uchache mno mnavyoamini. Wala biqauli kahinin, wala hayakuwa maneno haya yaliyomo ndani ya Qur'ani Muhammad anawasomea kuwa ni maneno ya kuhani. Qalilan ma tadhakkarun, ni uchache mno munavyokumbuka. Je, ni nini ikiwa si mashairi wala si maneno ya kuhani? Tanzilun min rabbil alamin, ni uteremsho utokao kwa Bwana wa viumbe vyote. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, lau ingekuwa Muhammad katika haya maneno amejisemea mwenyewe kisha akatubandika sisi, la akhadhna minhu bilyamin thumma laqata'na minhu alwatin, tungelimshika yeye Muhammad kisha tukamtolea roho mbali, kata mshipa roho. Ingelikuwa maneno haya ameyazusha yeye, lakini si yeye, si maneno ya ushairi, si maneno ya kuhani, ni tanzilun min rabbil alamin. Allah amemsafisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wanaojaribu kutumia lugha hii kwamba nimempaka, nimemchafua, kuwachafua mashehe na wale walomchafua Mtume sallallahu alaihi wasallam, tayari Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu kamsafisha. Wassalam, na neno salam fil asli, katika asli yake maana yake assalamatu ni usalama. Yuqal salima yuslimu salama kilugha wa salamata. Wa minhu, na kutokana na neno hilo, qila, kumesemwa liljanna, kuitwa pepo darus salam. Pepo yenyewe imeitwa Darus Salam. Kwa nini imeitwa Darus Salam? Liannaha, kwa sababu hiyo pepo Darus Salam ni nyumba ya amani, minal afati, kumuondosha mtu na kumwepusha mtu na maafa. Peponi hakuna maafa, maafa motoni. Hakuna maafa yoyote peponi. Peponi ni malipo mema, raha, furaha, starehe ndizo zilizoko, na ndiyo maana ya kuitwa Darus Salam. Lakini motoni, Allahu akbar, kunywa ni maafa, kula ni maafa, kukaa ni maafa, kuzungumza ni maafa. Yani utakalofanya ndani ya moto ni maafa, lolote. Hakuna usahali ndani ya moto. Yaliyobakia ndani ya moto ni maafa tu. Waangalie wanaozungumza yanayokuja katika wanayoyataka. Tupeni maji, Kwanza tu wakisema tungojeeni, jawabu lenyewe ni la maafa. Undhuruna naktabis min nurikum, tungojeeni nasi tupate mwangaza wenu. Qila irji'u, rudini, waraakum, nyuma yenu, faltamisu nura, mukatafute mwangaza. Watu hawana mwangaza, jawabu lenyewe ni la maafa. Waonaje wewe ni mkulima, umekwenda kwa mkulima mwenzako, wamwambie nisaidie na mimi mbegu za mahindi, akwambia nenda kapande chumvi. Liangalia hilo jawabu. Wewe kwenda kuomba mbegu ya mahindi au kunde au wimbi au mtama, mtu akwambia nenda kapande chumvi. Walionaje hilo jawabu? Sasa angalia na jawabu la watu wa motoni wanalojibiwa, tungojeeni nasi tupate nuru yenu. Jawabu analopewa ambiwa irjiu, rudini, sio muje kwamba sisi tuwangojee nyinyi muje, rudini. Faltamisu nura, mkatafute nuru. Nuru iko mbele, mbona utuambia turudi nyuma? Ni kwamba hakuna tamaa, jawabu la maafa. Faltamisu nura. Wakiwa katika hali hiyo itakuwaje? Mwenyezi Mungu asema fadhuriba bainahum bisurin lahu bab batinuhu rahma wa dhahiruhu min qibalihi aladhab. Wakafungiwa milango, iwe wao walipoko ni adhabu, huko mbele ni raha. Rahma iko mbele, huku nyuma ni adhabu. Kuomba tu wapate nuru, wamepata jawabu la maafa. Wakiomba kinywaji, maji ya moto. Wakiomba kinywaji, majashi. Wakiomba kinywaji, usaha. We mwenyewe ukawa na jipu, ukauona vile usaha unavotoka katika jipu lako, mara nyingine hutaki hata kuangalia, ukaamua ukiangalia hivi. Je, upewapo kuwa ni kinywaji chako kutakuwaje? Maafa, maafa ndani ya moto mazito mengi. Watu watapandishwa milima ya shaba. Watu wengine watatatiwa ndimi zao katika nguzo za shaba. Wengine chakula chao ni miiba. Sasa ukiangalia yote ni maafa, kinyume na pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndiyo ikaitwa pepo Darus Salam. Wa qawluhu, na neno lake Allah Subhanahu wa Ta'ala asema wassalamu ala man ittabaa alhuda, amani ni kwa wale wenye kufuata uongofu. Suratu Taha aya ya 47. Asema maanahu, maana yake anna man ittabaa alhuda, ya kwamba yule mwenye kufuata uongofu, huda Allah, uongofu wa Mwenyezi Mungu, salima min adhabihi, atasalimika na adhabu yake, wa sakhtihi, na hasira zake. Yaangalie hayo katika Alisanul Arab utayapata maana ya neno hili assalam. Wa amma maanahu fi haqqi llah, maana ya neno salam katika haki ya Mwenyezi Mungu ni nini? Ay jamii al-uyub, ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema akijiita salam kama anavyoeleza Ibn Kathir, ay ni kwamba Mwenyezi Mungu amemsalimisha yeye mwenyewe, amesalimika min jamii al-uyub, na aibu zote, wanaqais, na punguani zote, walkamal, na ule utukufu. Mwenyezi Mungu hana upungufu katika utukufu wake, kama tulivyoeleza katika jina lake Mwenyezi Mungu Al-Malik. Fi dhatihi, katika dhati yake, wa sifatihi, na katika sifa yake, wa af'alihi, na katika matendo yake. Wa qala al-Baihaqi, na akasema Imamu al-Baihaqi Rahimahullah, assalamu, assalam huwa alladhi, ni yule ambaye amesalimika, salima, amesalimika min kulli aibin, na kila aib, wa baria, na akaepukana min kulli afatin, na kila maafa. Mwenyezi Mungu hafikiwi na afa yoyote, hafikiwi na afa yoyote. Mimi na wewe twafikiwa na maafa, mara twaingiliwa na moto, mara nyumba za tuangukia, mara sisi wenyewe twaanguka, mara hili mara lile, mara magonjwa. Mwenyezi Mungu kasalimika na yote. Ndiyo maana assalam, amesalimika na aibu na amesalimika Allah subhanahu wa ta'ala akiwa mbali na maafa. Wa hadhihi sifa, na sifa hii yastahiquha bidhatihi, anastahiki Allah kuwa nayo kwa dhati yake. Wa yaqulu al-Imam Ibn al-Qayyim, anasema Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrehemu, kuwa wa amma salama, ama jina hili assalam, wa amma salam, na amma salam alladhi huwa ismun min asma'illah fafihi qawlan. Ama jina hili la Mwenyezi Mungu la kujiita assalam lina maneno mawili, kuna kauli mbili. Ilikuwa tuzitaje mwanzo, lakini tukaona zimeregelewa tukaziacha kule mwanzo ili tuzitaje huko. Kivipi? Kauli ya kwanza ni maana ambayo inajulikana ukisema assalam ni kuwa annahu kadhalika, ni kuwa yeye Mwenyezi Mungu hivyo hivyo, hilo jina ismu masdari ni ismu la msingi, wa itlaquhu alayhi, na kuliachilia kwake, ka itlaqul adli, ni kama kuachilia uadilifu alayhi, kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Unasema Mwenyezi Mungu ni salam kwa kuwa ni muadilifu. Wal maana, na maana yake hasa, annahu dhu salam, ni kuwa yeye ni mwenye amani, dhul adl, mwenye uadilifu, ala hadfi almudhaf, kwa kuondosha tegemezi lolote, kwa sababu huku mwanzo ilipokuwa inatajwa assalam imesemwa kuwa dhu salama, ni mwenye usalama, na katika lugha ndiyo likaelezwa neno hili, Mwenyezi Mungu akajitajia hivyo. Sasa katika maneno ya Ibn al-Qayyim, maana ya kwanza ni kuonyesha neno hili ni masdar, kumaanisha yeye ndiye mwenye amani. Maana ya pili pia imesema ni masdar, lakini yenye maana ya fa'il. Masdar kilugha ya Kiarabu ni asli ya kitu. Kwa hivyo asli ya amani ni nani? Allah. Lakini neno hili masdar lina maana ya fa'il. Fa'il Kiarabu ni mtendaji. Je, likiwa ina maana ya mtendaji inamaanisha nini kwa Allah? Aisalim, kuwa Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutoa hiyo amani, mwenye kuiweka amani, mwenye kumsalimisha mwanadamu akibakia katika amani. Kama sumiyat, kama mfano ilivyoitwa Lailatul Qadr, usiku wa cheo salama. Usiku wa cheo Mwenyezi Mungu ameita nini? Salama. Ameuita nini? Salam. Isome Suratul Qadr utaona pindi aliposema Lailatul Qadr khairun min alfi shahr tanazzalu almalaika waruhu fi biidhni rabbi min kulli amr. Nini? Salam. Yani usiku wote huo inakuwa ni salam, amani. Maskini mwanadamu ambaye kaekewa usiku wa uhakika ya yeye kuipata amani, Usiku wote ni amani. Yeye akawa hajitii shughulini kuitafuta amani. Ni kumi hili jamani, ambalo Allah kaiweka amani kwa ajili ya mja. Kwa nini hung'ang'ani ile iliyotajwa min kulli amr salam, na wewe ukawa umo hapo ndani? Na huku kuna tabia nyingine ambazo hata hazieleweki. Utakuta ati badala ya watu kung'ang'ana wakeshe usiku kwa ibada siku hizi 10, wao hawakeshi mpaka kuna siku sijui ya mwisho wanaita alhaya. Alhaya ya nini? Kishindo alhaya, alhaya. Wameziacha siku 10 hizi zimekwenda au 9. Ati wana siku yao, siku kimbilia usiku wa cheo alhaya, sijui wanahuisha nini. Sijui si kwa kupambazukia kuwa watamuamsha sheitani tena wamuhuishe ama mvipi? Maskini wanadamu. Mtume alikuwa na ihya al-layl. Angalia wanadamu walivyokuwa korofi. Neno hili la Mtume wakalitumia, lakini kwa yao hayatakayo wao, sio yale aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kana yuhyi lailahu, alikuwa akiuhuisha usiku wake. Kwa nini? Kwa ibada. Imma yadhkuru rabbahu wa imma yusalli li rabbih, imma yuantaja mola wake, ama na msalia bwana wake, ama ameshika kitabu cha Mwenyezi Mungu kwa ajili ya bwana wake. Leo utasikia alhaya alhaya, ukichunguza sio ihya rasul sallallahu alayhi wasallam, sivyo vile anavyohuisha Mtume usiku wake. Usiku wa Mtume kana yashuddu almizara, alikuwa hufunga kibebe kisawasawa, akisimama kusali mpaka miguu inamfura, mpaka bibi yake anashikwa na sikitiko. Bi Aisha taqulu lahu, humwambia Mtume, mbona wafanya hivi? Jihurumie nafsi yako, mwewe umesamehewa yaliyotangulia na yajayo, mbona wafanya hivi? Angalia jawabu la Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, afala akunu abdan shakura, siwi ni mja mwenye shukurani. Kwa hivyo ihyau rasul shukran lillah, kuhuisha kwa Mtume usiku ni kumshukuru Mungu kwa ibada, sio kukaa kwa mambo yasiokuwa na maana. Tutieni akilini na tuziate tabia hizo ambazo hazitatuletea faida katika ulimwengu wetu wala kesho akhera. Sasa Baihaqi ndiyo akatwambia maneno haya, ni yule aliyesalimika na aibu na akaepukana na kila maafa. Na hili linatuletea mambo mawili ambayo ni maana hizi tumezitaja. Maana ya kwanza ni masdar ya salam, kumaanisha kuwa Allah ndiye mwenye salam. Pili ni masdar yenye maana ya fa'il, yani as-salim, mwenye kutoa hiyo amani, kama sumiyat Lailatul Qadr, kama ulivyoitwa usiku wa cheo salama, ukaitwa nini? Salam, ay salamatun min kulli sharrin, usiku huo huwa umesalimika na kila shari. Hakuna shari ndani ya Lailatul Qadr, hakuna shari, labda wewe uje na shari, kwani wewe husikii katika yale maajabu Lau kutakuwa na mtu mbaya amekusanyika na watu wema wakiwa katika ibada, malaika watamwambia Mungu kwamba kuna mja fulani muovu katangamana na hawa, ewe Mwenyezi Mungu. Mungu atawaambia nini? Naye pia nimemsamehe, kwa sababu kipindi hiko wala hakuna atakayetangamana na wao na akawa ni mbaya wakati huo. Salamun hiya hatta matla'il fajr, bal hiya khair, bal huo usiku wa cheo ni khair, la sharra fiha, hakuna shari ndani yake. Ndipo Ibn al-Qayyim akasema naye tena katika nunia yake, yani katika mashairi yake yanayomalizikia na nunia, asema wa huwa salamu ala al-haqiqati salim, naye Mwenyezi Mungu ni salam, amani, kwa uhakika ni mwenye kuitoa salama. Min kulli tamthilin wa min nuqsan, kwa kila tamthili yoyote Mwenyezi Mungu amesalimika. Tukijaribu kufananisha salama ya wanadamu wanavyoitoa amani, haitofanana na salama ya nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa min kulli nuqsani, na tukijaribu kuangalia upungufu wa usalama unaotokana na watu, hatuwezi kupata upungufu wa usalama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia maneno ya Ibn al-Qayyim. Tukiangalia amani inayotetewa na watu na inayowekwa na watu haifanani na amani inayowekwa na Mwenyezi Mungu. Na tukiangalia upungufu wa usalama upatikanao kwa watu, huo upungufu haupatikani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo maana ya neno salamu. Ndipo akasema tena, fahuwa salam, Mwenyezi Mungu ni salam, amani. Salama ipi? Angalia maana ili ujue kweli Mwenyezi Mungu ni salamu. Amesalimika min sahibatin, amesalimika salama. Mwenyezi Mungu ni salam, hana mke. Moja hiyo, hakuwa na mwanamke. Walwalad, Mwenyezi Mungu hana mtoto. Salama, amebakia vile vile wahid, si mzazi. Mungu si mzazi. Vile vile wassalam, Mwenyezi Mungu ni salam, amani. Anil kufr, amesalimika na kufu yoyote, hana kufu, huwezi mfananisha na chochote. Allah ni yeye peke yake, hafanani na chochote. Wanadhir, na kile ambacho kitakuwa ni kinyume chake. Hatuwezi kusema kinyume cha Allah ni kitu fulani. Allah ni Allah. Naam. Wasami, ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ana jenginelo ambalo nyinyi mwajua kumuita yeye Allah hakujiita. La, huwezi mpa jina wewe Mwenyezi Mungu ambalo yeye hakujiita, isipokuwa yale ambayo Mwenyezi Mungu kamjalia mtume wake kumuita Mungu wake. Naam. Walmasail, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesalimika na kuomba. Mungu haombi, mimi na wewe twaomba. Natoke mwanadamu yoyote aseme mimi siombi. Kila mmoja yuaomba. Kuna mwenye kuomba mali, kuna mwenye kuomba afya, kuna mwenye kuomba nguvu, kuna mwenye kuomba akili, mwenye kuomba amani. Kila mmoja yuaomba.
Usione kwamba ukiwa nacho basi huombi. Ndipo kulitoka kikundi safari moja kilikuwa kinahitaji msaada katika ujenzi wa madrasa fulani. Wakaenda mpaka kwa tajiri ambaye ni tajiri maarufu, na yeye mwenyewe anajitambua ni tajiri kama watu wanavyomtambua tajiri, na yuwato. Lakini angalia ya maajabu, mabwana wale walipokwenda kueleza shida zao ya kuwa sisi tunataka msaada, utupe mchango wako katika kuendesha jengo hili la madrasa. Yule bwana akawasikiliza, kisha akawaambia, kitaka la ukweli, mimi Mungu kaniruzuku, kanipa mali kweli kweli, lakini ninakikosa kitu kimoja tu, nakosa afia. Naomba Mungu nami anipe afia kama alivyowapa nyinyi. Naomba nini? Afia. Tajiri alilia afia mbele ya masikini waliokuja kuomba mali kwake. Alia kuwa yeye hana afia. Kitu muhimu, usiichezee afia, si chombo cha kuchezewa, ni kitu muhimu. Sifanye mastarehe mpaka akakuangamiza. Hapa hapa siku moja namsikia mtu hapa hapa msikitini, mgonjwa mgonjwa, ukimwangalia hajiweziwezi. Mmoja akamuuliza, mbona bwana nakuona starehe zimetumaliza bwana, starehe zimetumaliza. Jamani, starehe hukumaliza, ulikuwa hukuzitafuta starehe. Starehe ni kutafuta amani ya Mwenyezi Mungu, tafuta salama ya Mungu. Lakini ikiwa wewe ati bangi ndiyo starehe kwako, uzinifu ndiyo starehe kwako, tembo ndiyo starehe kwako, miraa ndiyo starehe kwako, kupigana ovyo ovyo ndiyo starehe kwako, zitakumaliza kweli? Na zitakumaliza hakika. Lakini hebu tumia afya yako katika mazuri, zitakufaidisha katika huu ulimwengu. Sasa sote tunahitajia nini? Kuomba kwa Mwenyezi Mungu au kuwaomba wenzetu kwa vile ambavyo wao wana uwezo wa kutupa. Kwa hivyo mwanadamu yoyote yuwaomba. Wassalam, Mwenyezi Mungu kujiita salam min sharik, amekuwa Mwenyezi Mungu ni salam, amesalimika, hana mshirika, hana mshirika, hahitaji mshirika wa aina yoyote. Mimi na wewe twahitajia mshirika. Ikiwa mwanamume utahitajia mshirika nani? Mke. Ikiwa ni mke utahitajia mshirika nani? Mume. Ikiwa ni mzee utahitajia mshirika nani? Mtoto. Ikiwa ni mtoto utahitajia mshirika nani? Mzee. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Mimi na wewe twahitajia mshirika, lakini Allah subhanahu wa ta'ala assalam ni salam, la yahtaju ila sharik, amesalimika, hana haja na mshirika. Lam yattakhidh waladan wala sahibatan. Mwenyezi Mungu hakuchukua mtoto akajiwekea kuwa huyu mwanangu angalau nikizeeka ndiye atakayenisimamia mimi mambo yangu, wala mke. Kuna kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fahayatuhu, hayatu zake, yani uhai wake Allah subhanahu wa ta'ala, salam ni salam, amani, min almaut, sababu Allah amesalimika na nini? Maut. Kullu shay'in halikun illa wajh, kila kitu kitakwenda, vyote vitakufa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hayatuhu salam, maisha uhai wake Allah ni salam, min almaut, imesalimika na mauti. Vile vile wasina, Vile vile hayatu, maisha yake Allah, yani uhai wake Allah umesalimika na kusinzia daima, hakuna sina. Wanao, na usingizi pia halali. Wakadhalika, na vile vile qayyumiyatu, kusimama kwake kwa dhati Allah subhanahu wa ta'ala, wa qudratuhu, na uwezo wake, salam ni amani imesalimika hizo pia, kuepukana na nini? Minat-ta'ab, kutaabika. Alhayyul Qayyum, Allah ni Hayyul Qayyum, aliyekuwa wima, hakuna kwamba sasa amechoka. Kuanzia umbe mbingu na ardhi mpaka leo mpaka kiyama, Allah al-Qayyum, hakujapatikana tabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutaabika, na vile vile hakujapatikana al-lughub, kuchoka. Ndipo akasema hakika tumeumba mbingu na ardhi zote saba, wama masana min lughub, wala hatukuguswa na kuchoka. Kwa hivyo al-Qayyum, faqayyumiyatu, kule kuwa wima kwake Allah, kusimama kwake Allah subhanahu wa ta'ala ni salam, kumesalimika, hakuna usingizi, hakuna tabu, hakuna kuchoka. Wa ilmuhu, na ilmu yake Allah salam, imesalimika min, kutokana na nini? Uzub. Uzub ni kule kupitwa na baadhi ya mambo. Wewe ni mjuzi lakini fani fulani huijui. Hakuna kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna fani ukasema hii Mungu haijui. Lakini mimi na wewe naweza kuwa mwalimu kujenga nyumba sijui, waweza kuwa mkulima uvuvi hujui, waweza kuwa dereva wa matatu lakini ukipewa mkokoteni pia ukakusumbua. Nini? Kuonyeshwa mwanadamu vile alivyo. Ama hamuamini jamani, alozoea kuvuta mkokoteni kisawasawa, utamuona anaovuta, kisha umwambie dereva, hebu shuka nawe uvute vile anavyovuta yule aliozoea. Leo twende Kongowea ukapakie, kisha uvute uvuke briji pale, uangalie kishini, atakuachia briji pale arudi zake. Sasa kuonyesha Allah ilmu yake haina uyub wala haina uzub. Uzub ni kule kwamba kuna baadhi ya mambo hukupita huyajui, kwa Allah hakuna. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala kwake hakutokei nisyan. Mwenye elimu huja pia akawa hufanyaje? Husahau. Katika ilmu ya Allah hakuna kusahau. Au haja, au kuwa na haja. Mwenyezi Mungu amesalimika na haja ya kuwa ahitajia mwenye kumkumbusha. Mara nyingi ukiwa wewe kiongozi, basi utakuwa na washauri wa kukumbusha hili, kukukumbusha hili, na uweke na diary basi. Mtu akija kukualika, ngoja niangalie diary yangu, siku hii fulani nitakuwa na nafasi mema, sitakuwa na. Mwenyezi Mungu si hivyo, kila kitu kwake kiko sawa, hakuna kilichokuwa na doa, kila kitu ni salamu, kimesalimika. Wa iradatuhu, na kutaka kwake Allah subhanahu wa ta'ala salam imesalimika min khuruji ha, kwamba ile irada yake kutokee jengine. Mungu ametaka ufe, ati usife uanguke tu wewe, litokee la kuanguka. La, Mungu ametaka ufe, utakufa. Mungu ametaka ule, utakula. Lau watakusanyika watu wote ulimwenguni wakisema fulani hali leo, na Mungu akasema fulani atakula leo, basi atakula, atakula. Ndio mmoja katika wanavyoni atoa kisa cha bwana mmoja aliyekuwa amekosea katika viongozi, ikawa kunavyotarajiwa Ni yule kiongozi atoe hukumu ya kifo, na ashasema huyu hukumu yake ya kifo, lakini hajakuja kutangaza wala kuja kuandika. Akija akikaa katika meza akishika kalamu ili aandike huyu hukumu yake ni kifo, akaandika jengine, akaandika yutlaq, mtu huyu sasa aachiliwe. Na hukumu ikapita vile vile katika mahakama, badala ya kuwa ilikuwa kifo ikawa nini? Yutlaq. Nini ni ilmu ya mwanadamu ambayo hutokewa na nini? Nisyan. Irada ya mwanadamu ambayo hutokewa na nini? Khuruj. Anayoyataka likatokea jengine ambalo yeye hakulitaka, na amefanya mwenye, amefanya mwenye. Kwa kumalizia, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hayo hayatoki nje ya hikma yake, ndipo akasema wal kalimatu salam, na neno hili salam, maneno yake salima minal kadhib, yamesalimika na nini? Urongo. Hakuna neno la urongo ndani ya Qur'an, vile lilivyosemwa ni vile vile. Ndipo ukaona siku ile masahaba wakawa wamekuwa wakali walipoambiwa na Mtume, turudini, tusiingieni tena Maka. Wakati wa mambo ya Hudaibia, wakawa Mtume aambia turudini, tusiingieni tena Maka. Na Mtume alikuwa ameota akiwaambia kwa Mwenyezi Mungu aambie, la tadkhulunna almasjid alharam insha Allah aminina muhalliqina ruusakum wa muqassirin la takhafu. Kaambia hivi, na wakatoka waja kuingia Maka. Wakifika njiani, matokeo yaliyotokea yakafanyaje? Yakatokea, wakapingwa ili wasiingie Maka. Mtume ikawa abidi yuwarudi, au mara akamwambia, ya Rasulullah, si ulituambia tutaingia Maka? Si ni maneno ya Mwenyezi Mungu? Mbona twarudi? Mbona tuambia turudi? Mtume akamwambia, niliwaambia mtaingia Maka mwaka gani? Mungu anasema mtaingia, mtaingia, lakini hamkuambiwa mwaka gani. Tumekuja mwaka huu, haikuwezekana, lakini mtafanyaje? Mtaingia. Sasa kama hapa mtu aweza kuletewa shaka, anasema hakupatikani urongo, mbona hapa wamekwenda wakarudi? La, hawakuambiwa ni mwaka gani, wakarudi. Waliporudi wakakaa ni mwaka nafikiri mmoja tu, baadaye fathi ikafanyaje? Ikapatikana. Na Mungu alisema aminina, mutakuwa katika amani. Na naam, sasa angalia yale maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo hayapatikani urongo. Waliingia kwa amani kweli, kwa sababu maswahaba waliingia ndani ya Maka wakiwa Makureshi wenyewe wajifita. Sasa yule ambaye ulikuwa wadhania kwamba atapigana na wewe, yuwajifita na yuwakimbia, si ni amani? Wakaingia kuku hakuvunjika ubawa. Kwa hivyo maneno ya Mwenyezi Mungu ni salamu, kwa sababu hayaingiliwi au hayapatikani na urongo. Tukomeni hapa, na insha Allah Taala zilizobakia katika sifa za Mwenyezi Mungu tutazieleza taratibu taratibu mpaka tuzimalize kwa siku zilizobakia. Hatutarefusha sana katika hizi haya majina kwa sababu siku zilizobakia.